Shule zinapofunguliwa milango yake kwa muhula wa pili, wanafunzi na wazazi wamekwama katika vituo vya magari ya uchukuzi mjini Maralal katika kaunti ya Samburu kwa zaidi ya saa 4. Wanafunzi walikwama kutokana na uhaba wa magari. Baadhi ya wazazi wameeleza wasiwasi wao kutokana na kukosekana kwa usafiri wa kuwafikisha wana wao shuleni kwa wakati. Bonface Barasa anaarifu.
Baada ya ufunguzi wa shule kutatizika kwa majuma mawili kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ikishuhudiwa nchini, hatimaye shule zimefungua milango yake kwa muhula wa pili. Hii ni baada ya utabiri wa hali ya hewa kuashiria kuwa mvua hiyo itakuwa inapungua katika siku za punde. Hata hivyo, baadhi ya wazazi na wanafunzi mjini Maralal wamejipata kwenye njia panda, usafiri wao ukitatizika katika magari ya uchukuzi kutokana na uhaba wa magari.
Tuko na wasiwasi kubwa sana kwa sababu magari ni machache. So tungependa tu serikali at least waelewe, hata maprincipal waelewe watoto wanapochelewa kwa shule, kwa sababu wakichelewa ndiposa wasifukuzwe kwa shule.
Tuko na wasiwasi mingi sana kwa sababu ya magari. Nimekaa hapa more than 3 hours tukiongoja magari hakuna. So tuko na wasiwasi leo watoto watafika saa ngapi shuleni.
Back to school. Naona kuna mashida, kuna matatizo mengi sana ambayo inatukumba kama wazazi. Magari bei iko juu, haswa hapa Samburu magari ni machache sana. Wanafunzi wamekuwa tu kwa stage masaa matatu manne bila kupata gari.
Wazazi wanapowataka wasimamizi wa shule kutowafukuza wanafunzi watakaofika shuleni kwa kuchelewa, wazazi wameikosoa serikali kwa kutokarabati barabara zinazotarajiwa kutumika kwa usafiri wanafunzi wanaporejea shuleni kutokana na uharibifu uliotokana na mvua kubwa iliyoshuhudiwa nchini.
Barabara zetu zote zimeharibika kweli. Mimi nahofia leo watoto wamefungua shule, barabara East North haipitiki kwa sababu maji imekata, na watoto ndio hao sasa wanaenda shule, sijui sasa wataenda kivipi, kwa sababu sasa tayari wameshaondoka. Sasa sisi tuko na wasiwasi na barabara zimekatika, sijui sasa wataenda footing, sijui nini, na huko kuna bandit.
Nafikiri ingekuwa jambo la maana sana kama serikali wangekuwa wamejipanga kutengeneza barabara wiki hii kabla shule haijafunguliwa, kwa sababu sasa barabara ni mbaya. Tunahofia sana watoto watalala nje ama barabara itakuwa shida, na saa zingine wawe hawajafika shule, kwa sababu barabara hiyo ya East mahali inaitwa Barsilinga, niliona magari ya soko simelala huko siku mbili wakati ya mvua.
Aidha, shule zinapofungua milango yake kwa muhula wa pili, wazazi wameelezea kupitia kipindi kigumu kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, baadhi yao wakisema imekuwa vigumu kwao hata kununua sare za wanafunzi na hivyo kuwa lazimu kurejea shuleni na sare zilizochakaa.
Shule zimefunguliwa na ni sawa kwa sababu ni kawaida, lakini sasa imekuwa ni vigumu kwa sababu hatujui watoto watarudi vipi shule kwa sababu uchumi umezoroteka, hatuwezi kuweza kununulia hata watoto uniform, hatujui watarudi shule kivipi. Itabidi hata tuweke uniform za watoto viraka.
Wazazi na wanafunzi wanapoendelea kupiga kambi katika vituo vya magari ya uchukuzi mjini Maralal, wanaimani kuwa watapata magari na kuweza kufanikisha safari zao kurejea shuleni. Hata hivyo, kisunzi kinachowakabili wengi ni je, mvua hii endapo itazidi kushuhudiwa, hali itakuwa ni ipi kwa wanafunzi watakaokuwa wamerejea shuleni? Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.
Wazazi kutoka maeneo ambayo yamekumbwa